Hello, mambo vipi? Karibu kwenye The Package kupitia Lokoma Radio Online pamoja na TV, na usisahau kuendelea kusubscribe our YouTube channel kwani moja kati ya marafiki zetu. Hello, how are you?
Hi, I'm fine. How is you?
I'm very fine. Niambie weekend inasemaje?
Weekend iko poa kabisa and at the team ya The Package tuko vizuri kabisa kukufikisha katika zile trending stories zote zinazokiki huko mitandaoni na tutakufikishia vizuri kabisa kama vile tulivyojipanga.
Yeah.
Na leo jamani, story tunazo nyingi, si ndio Roy?
Yeah, that's right.
Yaani birthday ya Wema imezua vitu vitu kibao jamani.
Ni nini kimetokea?
Kwenye hapa hapa 5 stories, hot stories za The Package ya hapa Lokoma TV tutakuwa nayo zote.
Yes. Alright. Labda tuanze na hiyo ya kwanza kabisa leo humu ndani kutoka katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Tunakutana na hiyo story kuhusiana na Wema Sepetu. Let's go.
Okay, Wema Sepetu bwana, birthday yake ilikuwa jana.
Okay.
Birthday yake, so akaamua kufanya birthday party kwa sababu yeye mwenyewe pia amesema ilikuwa muda mrefu sana hajawahi kufanya hizi party party birthday, ikiwemo wasanii wengi wanafanya, lakini sasa yeye baada ya kupumzika kwa muda mrefu ameamua na yeye kufanya birthday party yake.
Yeah.
Lakini birthday party hiyo imezua vitu vingi sana.
Yeah.
Kwanza kabisa shout out to Wema kwa sababu alivaa vizuri akapendeza. Unajua watu wengi wamekalili kwamba nguo nyeusi inapaswa ivalie labda kwenye msiba, au labda mtu akivaa nguo nyeusi anamaanisha yuko kwenye hali fulani hivi ya labda hayuko sawa kiemotional.
Ndio. Okay.
Lakini yeye Wema imekuwa tofauti kwa sababu amevaa gauni lake jeusi zuri kabisa, akavaa na gloves zake pamoja akashika na ua jeusi kwenye birthday party yake. Yaani siku yake ya furaha, lakini amepiga vitu vyeusi na imekuwa nzuri sana, kapendeza. Huyo Tanzanian sweetheart wetu amevaa vizuri, kapendeza. So Charlotte Wema kwa sababu alionekana vizuri zaidi.
Yeah.
Hiyo ni story namba 1, na hii tunaipeleka kwenye fashion and lifestyle.
Aja.
Bwana, kwenye fashion and lifestyle Charlotte Wema
Okay. Anatimiza miaka mingapi sasa hivi Wema?
hajasema.
Lakini nimeona moja kati ya watu ambao walipendeza pia kwenye birthday hii party ya Wema Sepetu, Lulu Diva, Nandy, Ruby pamoja na Gigi pia alikuwepo.
Yeah. Gigy Money. Yeah, alikuwepo na alivaa vizuri sana. Actually watu wengi sana walipendeza.
Hata Hamisa Mobetto pia ni miongoni mwa watu ambao pia wamependeza sana.
Yeah. Na Ruby, without forgetting Ruby. Na Ruby, na kitu kizuri zaidi wasanii ambao wanajihusisha na kuimba walijitokeza pale wakamuimbia happy birthday to you. Yani imekuwa kitu kizuri sana na ni ushirikiano fulani. You know, Wema anaonekana kama ni kipenzi cha watu wengi.
Yeah, kabisa kabisa. Naona wameivamia.
Yeah, kwa sababu sio kawaida. Yeah, sio kawaida wasanii wajitokeze wengi kwenye party ya mtu mmoja. Lazima excuses wao wanakuwaga nazo nyingi sana, lakini hii imekuwa tofauti kwa Wema, like watu wengi sana wamejitokeza.
Alright. Nyingine ya pili ni kutoka Uingereza, mmoja kati ya waigizaji wakongwe maarufu sana duniani, nazungumzia Sir Michael Gambon amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Wengi mtaangalia filamu tamthilia inajulikana kama Harry Potter ambayo ilifanya vizuri sana, na huyu ni miongoni mwa watu ambao walicheza kama mkuu wa wachawi kwenye filamu tamthilia hii hapa. Sasa Michael Gambon ni miongoni mwa watu maarufu sana duniani. Kwa wale ambao wanapenda kufuatilia filamu watakuwa wanaelewa. Unajua, mtu akifa kwenye kifo cha amani, amezungukwa na familia yake, maanake ni kwamba amekufa in peaceful way.
Yeah.
So ile ambao umekufa afu mara unafurukuta, umekufa kifo ambacho ni cha ajabu, lakini amekufa akiwa kitandani, familia imemzunguka, ndipo ambapo mauti ukamkuta kama amekata roho.
Okay, rest in peace.
Yes, rest in peace is a legendary icon kwenye masuala ya filamu duniani. Huyu unajulikana kama Sir Michael Gambon ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 82.
Okay.
That's right.
Yeah, rest in peace to huyo king wa movie, right?
Oh, yeah.
Okay. Na story ya tatu ambayo tuko nayo hapa kwenye 5 hot stories za The Package hapa Lokoma TV na Lokoma Radio Online ni kuhusiana na Shamsa Ford pamoja na mumewe Mlilo, Hussein Mlilo.
Yeah.
Unajua imekuwa sio kawaida sana kwa familia nyingi, unakuta mzazi na mume na mke yani wakawa na chemistry moja.
Yeah. Yeah.
Lazima unakuta baba pilot, mama mwalimu, wako kwenye vitu tofauti tofauti, lakini hii inatokea bahati kwa watu wachache. Mfano Shamsa Ford pamoja na Mlilo ambao wote wapo sehemu moja, like
Hello my beautiful people, mashabiki zetu wa muda mrefu, mnaokubali kazi zetu, mnaoangalia kazi zetu, basi siku ya leo tuna habari njema kwenu. Tunakuomba usubscribe our channel YouTube inayojulikana kwa jina la Husha, ili uwe mtu wa kwanza kuangalia episode ya kwanza ya kazi yetu inayoitwa Mama Muuza.
Hussein yeye ana duka lake la nguo, Hussein Mlilo, lakini Shamsa Ford naye pia ana madira pambe. So wote wanafanya kitu kimoja, lakini huyu anaigiza na huyu anaigiza.
Yeah.
So kutokana na chemistry yao nzuri katika kazi zao, wameamua kushirikiana tena vizuri kabisa kwa kuanzisha movie yao Mama Muuza, inajulikana kama Mama Muuza, ipo huko YouTube. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kama familia, unajua kushirikiana katika those kind of issues. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, shout out to them.
Wanasema mnakusanya maokoto.
Yeah, maokoto kwa pamoja. Yaani hapo inakuwa unajua kwa style hiyo inakuwa hata kama mapenzi yakiisha bado kuna ule ushikaji utabaki.
But yeah, that's right.
Kwa hiyo yani wao hawatoachana kabisa. Na itakuwa ngumu sana kuachana kwa sababu hata kama wakiachana wao washikaji pia wana business pamoja nini na nini, kwa it's a good thing.
Okay. So, all right, nyingine ya nne sasa hii tunakwenda inatoka kwa Jennifer Hudson. Jennifer Hudson wengi tunamfahamu ni miongoni mwa wasichana ambao walitoka kwenye shindano maarufu sana inajulikana kama American Idol. Ni miaka hiyo ya 2003, 2007, hapo katikati ndipo ambapo kipaji cha Jennifer Hudson kilianza kufahamika. Na Jennifer mara tu baada ya kutoka kwenye mashindano yale pale aling'aa sana, aling'aa mno kwa kutoa hit songs ambazo zilikuwa zikifanya vizuri sana kwenye mtandao.
Yeah.
And this time akawa kama amepumzika, akaibuka tena na show yake inajulikana kama The Jennifer Hudson Show, ambayo hii sasa hivi inakwenda kwenye msimu wa pili, season 2. Let's take a look, umsikilize Jennifer akizungumza kuhusiana na msimu huu wa pili kwenye Jennifer Hudson Show.
One thing about me is I love some surprises. And every day this season, there's going to be a new surprise. Can you all believe that? And you know what? My show might even end up knocking on your door. Surprise. So make sure you write something to me so I know where to find you. Go to jenniferhudsonshow.com to find out more.
That's Jennifer Hudson.
Okay, that's good.
Mi ni mmoja kati ya shabiki yake mkubwa sana kwenye maswali.
Wisi wa
Huyo ni Jennifer Hudson, and thank you so much for you guys ambao mnaendelea kututazama kupitia kwenye Lokoma Radio pamoja na Lokoma TV.
Cha kuwakumbusha tu ni kwamba msiache kusubscribe katika akaunti yetu na kulike hapo ili kuwa mmoja kati ya marafiki zetu.
Now,
Yaani the package inapokuwa hewani basi na wewe unakuwa pamoja na sisi.
that's right.
Yeah, na kwenye story ya tano na ya mwisho mimi nimeamua hii nimalizane nayo kwa sababu imekuwa ni kitu kikubwa sana kimetrend kwenye birthday ya huyo Tanzanian sweetheart wetu Chimama. Bwana Mama Wema alihudhuria kwenye sherehe ya mwanae ya birthday hiyo ambayo ameifanya hapo jana. Lakini ni kama alilazimishwa mama huyu.
What's happening?
Yaani ni kama amelazimishwa kwa sababu ametoa povu jingi sana. Alienda yeye na kaka yake ambao ni mjomba wa Wema Sepetu, lakini wametoa povu jingi sana kiasi cha kwamba hadi Wema akawa mdogo, yani akanywea, hadi anatia huruma. For real. Mama kwanza picha linaanza, mama seems like hajapenda mahusiano ya Whozu pamoja na Wema inavyoonekana, kwa sababu mama alipoulizwa kuhusu Whozu akasema mimi sipendi vijana.
Inavyoonekana
Okay, wait. Loi, wewe unaweza kukaa kwa msichana, yani girlfriend wako afu akakuita ulijomoa afu akakwambia come to my house.
ambaye hujamuoa. Okay. Okay. Sasa unajua mimi ngoja kinachotokea hapa ni kwa Mama Wema ni kama nimemuelewa kwamba let's finish this story.
Anahisi mwanae anategemewa.
Emo imaliza hii story alafu ni conclude.
Anahisi mwanae anategemewa. Hii ni baada ya Mama Wema kuulizwa vipi kuhusu mahusiano ya mwanae pamoja na Whozu, yeye akasema hapendi jinsi lifestyle yao wanavyoishi, anaona kama ni uhuni. Hii ni baada ya Whozu kuonekana akiishi kwa Wema. Akawauliza hadi wale waandishi wa habari akamwambia wewe unaweza ukaishi kwa utapendezewa kuishi kwa mwanamke? Haiwezekani. Na kwa nini muwe mna mahusiano na wazazi hawajui? So ukiona kwamba mimi huyu na seems like kama Whozu hajatambulishwa kwa upande wa Wema. Na ndio maana Mama Wema akasema muwe na heshima, muheshimu wazazi wenu.
Okay.
Ukihisi unahitaji kuwa na mahusiano na mtu fulani, usiyatambulishe mtandaoni, kayatambulishe kwa mama.
Nenda kwa wazazi. Okay, sawa sawa.
Ehe. Kwa seems like Wema mahusiano yake ameyatambulisha mtandaoni na sio kwa mama yake. Kwa mama yake imekuwa kama surprise. Bad enough Mama Wema pale pale akasema kwamba kaka, yani nimekaa na kakaangu hapa hadi tunaona aibu. Nikamwambia kaka, ananiambia hebu tuondoke tunadhalilika.
Kujiintroduce mbele ya halaiki. Mimi sintopenda asilani. Nilikwambia mnamtaka Wema, njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakangu huyu amekuja kutoka mbali, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika. Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na wewe nyamaza, ndio mama umefanya nini?
Kwamba
Kwamba yeye anaenda kutambulishwa kuhusu, sio, yani anasikia mahusiano mtandaoni, at the end of the time anaenda kwenye birthday ya mwanae ndo anakuta kwamba pale mahaba ndo moto moto, afu yeye alikuwa hana taarifa.
ndo moto moto. Okay, for me, what I think now in my mind, kwa Mama Wema ni kawaida kwa mzazi kuona kama mtoto kama labda pengine alichokifanya sicho hicho, akaamua kuizungumza in public, lakini kulikuwa na njia nyingine pia ya kuzungumza, mbali na kuzungumza pale kwa watu, kwa sababu ilikuwa ni mood ya watu, wamekuja wanasherehekea, wamevaa, wanapendeza, alafu ni kama unamkata tena ile mood yake.
Wewe unakiona sahihi kwani Loy? Yeah, speaking honestly, Mama Wema alichokifanya sio kizuri kwa upande mwingine kwa sababu ashamkata, yani imeonyesha dhahiri kwamba Wema amekatwa mudi, yani kawa mpole. Hata ningekuwa mimi nipo kwenye furaha, mama nakuita uongee, mimi nikajua utasema mwanangu nampenda sana. Though alisema nampenda sana mwanangu, pamoja na wote msikia nampenda sana mwanangu, lakini wewe ukupaswa vitu ambavyo ilibidi uniambie mimi private, uende ukaviongee mbele ya marafiki zangu, ni aibu.
Yeah.
Mtu unaweza ukajuta hata kufanya party.
Kwa mama ni kawaida, kwa mama ni kawaida lakini yes, kwa mama yes, culture yetu ya kwa mama wa Kiafrika ni kitu cha kawaida.
African mothers. Yeah, African mothers ni kawaida sana.
Anyways, wewe unahisi nini kwamba kile ambacho amekizungumza Mama Wema ni sahihi, ama unahisi kile ambacho Wema pia alikifanya ni sahihi? Kama mzazi ambaye sasa hivi unatazama na kama ni kijana ambaye unatazama sasa hivi, hiki ambacho amekifanya Mama Wema unahisi ni sahihi? Drop your comment right now kupitia kwenye YouTube account yetu kama Lokoma TV, na unakuwa moja kati ya marafiki zetu, and then sisi SMS yako ambayo utakuwa umeituma hapa tutaisoma kesho Jumatatu na Monday, kwa sababu it's Furahi Day.
Yeah. It's Friday na hii ndo siku yetu sisi hapa ya The Package ya mwisho. Tutakutana tena Jumatatu, lakini leo pia Wimbi Series ipo kama ninavyowaambiaga kwamba Wimbi Series inaonyeshwa kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku na marudio ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni.
Yeah, unaongea kwa masikitiko.
Marudio mengine ni Jumapili saa 5 kamili usiku.
Yeah, that's right.
So don't forget to watch Wimbi Series, don't forget to subscribe kwenye akaunti yetu hapo. Na ulikuwa na mimi hapa kwenye hii hapa The Package ya hapa Lokoma TV and Lokoma Radio Online, Teresia Patrick aka Teddy Nana, but also can follow on my Instagram account as Miss Teddy Patrick. Niko na Loy.
That's right. Alright, mi naitwa Aloy, unaweza ukanicheck kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram, unaandika Aloy Sazia, Aloy Sazia. Mpaka Monday tena, have a nice weekend.
Bye bye.